Kwani Radio Citizen?
Kuja, kuja. Kuja.
Kwani Radio Citizen?
Nicholas Kaigera ama nickname naitwa Chairman ama Kayesh, mkaaji wa Kulamawe, Kambe ya Juu, Bulapesa Ward, Isiolo County. Mimi leo nimesikitika kwanza sababu kuna kijana yetu mmoja aliweza ni kama alikuwa ametoka tu kuangalia ile mpira ya AFCON, alafu akapatana na watu, akapatana na magaidi ambaye walimteka na wakamtumia kwenda kufungua hiyo klabu ambayo inaitwa pub ambayo inaitwa Sakama na area hiyo, lakini kwa bahati mzuri area hiyo hawakufungua wote, Sakama peke yake ndo walifungua, na hata wengine wamejeruhiwa sana, wakabeba mapombe, wakabeba vitu mingi na wakateka watu, wakaenda na pesa na masimu. Na mimi wakati nilisikia hiyo ripoti, sababu mimi ni mkaaji wa pale na mimi ni chairman wa bodaboda Canaan State, nilikimbia mahali pale after hiyo scene. Nilikuta mtu wangu ako chini, kijana rafiki yangu, ndugu yangu, na nilijaribu, sababu hakuna respond yoyote, nilijaribu kumbeba, hata ukiangalia shati yangu nyuma iko na damu. Nilijaribu kumbeba ili at least tuokoe maisha yake, lakini ikakuwa sitaweza. Tulipiga station tukaambiwa hakuna gari kwa within. Gari ambayo ilikuwa ilienda, gari ambayo ilikuwa Biliko, na tuliwaongoza mpaka kutoka Biliko mpaka wakakuja ili wakachukua mwili. Tukaandamana nao mpaka mochari na tukaenda tukahakikisha amewekwa mahali mzuri. Lakini kitu moja, sisi kama wakaaji wa Kulamawe ama Bulapesa ama Isiolo County, Isiolo tunataka kusema haina security hata kidogo. Isiolo ile kitu saizi inaenea ni mambo ya siasa, kubishana, angai mlango, angai nini, anga mtu wetu mtu huyu, lakini watu wetu wanauawa, wanatupiliwa mbali. Tunataka kusema hivi, tunataka kuaddress kwa president wetu Ruto, kwa CS wetu Murkomen wa Interior, kama hataweza kurespond immediately, sisi tutaanza hata sisi kujikalisha, kwa sababu kambi ya Juu askari wote ni walevi, wanakula miraa, wanaenda kutafuta pesa palingine na malaya, hawafanyi kazi. Kula Mawe hakuna askari wako pale.
Hata moja wanaenda kwa matanga kuchukua pesa.
Nataka kusema hivi, pande yote wamepatiwa NPR, lakini kuanzia Bulawaso kupanda mpaka Kambe ya Juu hakuna NPR. Kwa nini tunatengwa? Tunataka kujua OCS, OCPD, County Commissioner, Regional Commandant, Commandant Police, tunataka kujua kwa nini sisi tunanyimwa NPR. Tuko na vijana ambayo wanaweza fanya patrol, tuko na vijana ambayo wanaweza enda hiyo training, tuko na vijana ambayo wamesoma. Si hatuwaseme sisi ni wajinga, sio si wajinga. Tunataka kujua haki yetu iko wapi kama wakaaji wa Kambe ya Juu, Kulamawe, Bulapesa.
Kweli.
Kwa sababu watu wetu wanauawa kama kuku.
Niwaambie Isiolo, lakini yenyewe muache kutumada bana, mnatumada kwa nini? Sasa huyu mjamaa mmemuua juu ya pombe. Sasa hiyo pombe si mngesema tu hata mpewe kuliko mnaua mtu. Mkipora hata msipore watu na hivyo venye mnapora na bunduki ni mbaya sana. Msiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Na by the way umefanya vibaya sana kuua huyo mtu. Sasa hii ndio hii, angalia, badala watu washerekee, tuko kuhuzunika, mmoja wetu amekufa. Ndio hii watu badala ndio sasa kila kitu imesimama, hakuna kitu inaendelea.
Tumepigwa risasi bwana.
Ni kupiga watu tu marisasi. Sasa angalia venye town inakaa imechafuka juu ya kuua mtu. Msiue watu tena tena, hiyo tabia ni mbaya. Mnamuua. Kwa nini mnamuua? Kwanza hata nimekasirika sana. Sasa venye tunataka serikali, by the way, mtupe security. Sasa hii town yetu hata mtu hawezi tembea usiku. Ikifika saa 2 hivi lazima ukue kwa nyumba. Ukitembea masaa ingine hapa utapigwa, hata utaporwa, mwishowe wanakumada tu hivyo tu bure.
Kenye inaniuma sana ni security yetu. Security yetu iko na delay mingi sana. Security yetu iko very poor. Kenye naweza add tu CS wetu Interior Murkomen. Murkomen, hao nini wako wa security wa hapa Isiolo wote wamezembea. Kenya tunaweza kuomba tu police station ya Kulamawe, police station ya Gambia Juu na mwenye anasimamia security yetu ya hapa Isiolo, wote wafanyiwe reshuffle, wapigwe transfer, tuletee askari wengine wapya, wao waende, tuletee fresh, watu fresh.
Wote waende.
Ile kitu inaniudhi ni ya kwamba binadamu achukuliwi maana kama yule ndovu. Yule ndovu akiuawa inafuatiliwa mpaka haki ya hiyo ndovu inapatikana, lakini mwanadamu akiuawa hakuna askari hata mmoja amerespond mpaka saa hii.
Na tusiletewe walevi tena.
Hiyo kitu inatuuma sana. Tutaki kuletewa watu wanaenda kwa mabaa kama wananchi, sababu tuko festivals, tuko kwa sherehe,
Kambi iko lakini Kambi iko lakini na askari wote ni walevi.
tuko kwa msimu wa sherehe, tuko kwa msimu wa sherehe. Tunaomba tafadhali tuwekee security yetu vizuri, kwa sababu hii msimu ni yetu ya kujivinjari. Si tukatiziwe starehe zetu. Tafadhali tu tunaomba hivyo tu. Tunaomba hivyo, na kama wameshindwa watuambie, watuandike NPR sisi wengine.
Hata kama sasa tumekuwa tunapika chapo lakini watu
Hiyo bunduki watapatiwa ya kujikalisha, watapatiwa bunduki ya kujikalisha na kalisha wanawake wao, wapatiwa bunduki ya kalisha wananchi wote.
Hatuna kazi.
Kwa hivyo tuna Murkomen tafadhali achukulie mambo maanani na akuje Isiolo. Isiolo tuko kuisha.
Isiolo County
Isiolo tuko kuisha.
Isiolo imeisha.
Isiolo tuko kuisha.
Ni Humphrey dereva, mimi ni mkaaji wa Kambi ya Juu. Mimi leo nataka kujua pande yetu kwanza, vijana sisi tuko wapi? Wachana hata na mambo ingine. Maaskari wetu ndio wanataka kujua kazi gani wanafanya. Kama ni Saturday tunabishana na wao kwa kijiji wakikujia return. Hiyo return watatuambia kama ndio kazi yao. Kazi ya pili KPR watatuambia muhindi kama ndiye ameandika kukalisha urban ama wanatukalisha sisi. Sawa? Watatuambia kama ni kwa muhindi. Kama ni muhindi wanafanyia kazi. Kama ni muhindi wanafanyia kazi, tujue wanafanya kazi urban. Kuanzia leo tujue KPR wanachunga muhindi na wanafanya kazi urban. Kama ni hiyo Saturday, sisi tuko ready. Hata jana nilisema police station, na hata saa hii mkitaka mnirecord, mimi nitawarecord na nitawaonanisha.
wasikuje return.
Saturday tuko na hawa.